Kabwiga, unashtakiwa kwa kosa la kumtongoza mtoto wa mwenye nyumba na kuto kulipa bili za umeme na maji. Kweli au sio kweli?
Hiyo sio hiyo. Hiyo hapana hiyo.
Ha?
Hiyo hapana hiyo.
Kuna mlalamikaji yeyote?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Mlalamikaji panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Utafata maneno nitakayokuambia.
Haina shida.
Utanyoosha hivi. Utataja majina yako. Nikisema mimi utataja majina yako yote matatu, sawa?
Haina shida.
Sema mimi.
Mimi Alex Johnson.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Nitasema kweli kweli mtupu.
Nitasema kweli kweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Nisaidie.
Nisaidie.
Nisema unaitwa nani?
Naitwa Alex Johnson.
Wewe ni nani kwenye kesi hii?
Kwenye kesi hii mimi ni mlalamikaji kama nilivyotangulia kusema hapo awali, lakini pia ni baba mwenye nyumba wa Kabwiga.
Ndio. Unaweza kuieleza mahakama nini kilitokea?
Yeah. Naweza kuieleza mahakama.
Ieleze.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi ni baba mwenye nyumba wa Kabwiga, mpangaji wangu, lakini hapa katikati amekuwa na tabia zisizoeleweka za kutokulipa bili za maji na umeme, lakini isitoshe imefikia stage hadi ya kumtongoza mdogo wangu.
Unaweza kumtambua huyo Kabwiga ndani ya koti?
Yeah, Kabwiga ndio huyo hapa.
Mheshimiwa Hakimu ameweza kumtambua mshtakiwa.
Kabwiga, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndio.
Muulize.
Mlalamikaji.
No.
Umesema vyema ndani ya mahakama, lakini nataka kujua ndani ya nyumba yako au ndani ya chumba chako mnakaa wangapi?
Sita.
Oh, wow, vizuri. Kati yenu sita, kuna yeyote asiyetumia umeme?
Hapana.
Wote mnatumia?
Ndio.
Kati yenu sita, kuna yeyote asiyetumia maji?
Hapana. Wote tunatumia.
Vyema sana. Unajua kwamba kirefu cha neno ruku ni lipa umeme kadiri unavyotumia?
Ndio.
Oh, vizuri. Sasa mwenye nyumba, kwenye nyumba yako umeme mtu anatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Oh, vizuri. Umesema vyema. Kama kila mtu analipa shilingi 10,000, mwezi uliopita nyie mlipa umeme shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Mnakaa wangapi?
Watu sita.
Na mimi nakaa na nani?
Nakaa peke yako.
Natakiwa kulipa umeme shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Kwa nini mimi mmoja nilipe shilingi 10,000 umeme na nyie watu sita mlipe shilingi 10,000 umeme? Na wakati umekiri mbele ya mahakama tukufu kwamba wote mnatumia umeme.
Chumba ni kimoja tu.
Chumba ndo kinatumia umeme au watu ndo wanatumia umeme? Umeiambia vyema mahakama katika swali langu la msingi la kwanza kwamba katikati yenu kuna yeyote asiyetumia umeme. Umesema watu sita walioko ndani ya chumba chako wote wanatumia umeme. Kama wote sita wanatumia umeme, why mimi mtu mmoja nilipe sawa sawa na watu sita? Iambie mahakama, kwa nini mwa watu sita mlipe umeme wa mtu mmoja, alafu mimi mmoja nilipe umeme wa watu sita?
Kabwiga, utaratibu ni kwamba hata wewe ungekuwa unakaa na ndugu yako na mke wako bado mimi ungelipa shilingi 10,000.
Umekiri mbele ya mahakama. Unanisikia mtumu, unanisikia mwenye nyumba, unanisikia father house. Umeiambia vipi mahakama kwamba mtu mmoja, kila mtu anatumia umeme?
Sasa kama mko sita, niko peke yangu, kwa nini nilipe umeme wa watu sita na watu sita walipe umeme wa mtu mmoja? Nilikwambia kama hujaleta kesi mahakamani, gawanya hii shilingi 10,000 kwa mtu mmoja mmoja, tujue tuko wangapi. Nilipia shilingi 1,800 ni sawa. Utaki. Kwa nini unataka niwalipie nyie umeme?
Kabla hujaingia kwenye nyumba yangu, nilishakwambia utaratibu wa umeme ni shilingi 10,000. Haijalishi unakaa peke yako ama unakaa na wenzako. Utaratibu kwa mwezi umeme ni shilingi 10,000.
Utaratibu kwa mwezi ni shilingi 10,000. Umeme hauuzwi na shangazi yako mlalamikaji. Umeme ni mali ya serikali, ina utaratibu wake. Wamesema lipa umeme kadiri unavyotumika. Labda tu niachane na umeme, nikuulize, katikati ya watu wako sita kuna yeyote asiyeoga?
Wote tunaoga,
Kuna yeyote asiyefua?
wote tunafua,
Kuna yeyote asiyedeki?
wote tunadeki,
Kuna yeyote asiyeenda haja kubwa au ndogo?
wote tunaenda.
Okay, sasa kwa nini kwenye maji mnataka nilipe sawa na nyie?
Hii nyumba ni ya kwangu au ni ya kwako?
Unaniuliza au unanijibu? Ninapouliza unatakiwa kunijibu kwamba ndio au la. Kwa nini muwe watu sita, mtumie maji watu sita, alafu alipe maji mtu mmoja?
Ndiyo.
Maji ni shilingi ngapi kwa chumba?
Shilingi 4,000.
Shilingi 4,000. Na nyinyi mko wangapi?
Tuko sita.
Ukigawanya 4,000 kwa watu sita ni shilingi ngapi ngapi?
Mimi sijasoma sijui shilingi ngapi. Ninachokijua kila chumba kimoja tu.
Kila mtu shilingi 400. Kwa nini nyie mtu mmoja atumie shilingi 400, mimi nitumie shilingi 4,000?
Sasa nikwambie kitu kimoja bana Kabwiga. Tafuta ndugu zako walete na nyie muwe sita ili mlipe shilingi 400. Tutajua mnafanya vipi. Lakini utaratibu wa kulipa maji hapa ni shilingi 4,000.
Sisi si ya nguruwe, watu sita kwa chumba kimoja kama wewe. Sisi mtu chumba kimoja, mtu mmoja. Nisikilize, labda nikuambie kitu kingine. Umesema vyema kabisa kwamba umeiambia mahakama hapa tukufu kabisa mbele ya mheshimiwa hakimu kwamba namtongoza binti yako mdogo wako. Je, mimi nina undugu na nyie?
Ndio maana tukutaki.
Nimekuuliza, mimi nina undugu na nyie?
Hauna ndugu na sisi hataki ndugu na wewe.
Okay, binti mdogo wako ni chini ya miaka 18?
Ushasema ni mdogo wangu, atabaki kuwa mdogo wangu. Haijalishi
Nimekuuliza, mdogo wako ni chini ya miaka 18?
Ana miaka 18.
Ana miaka 18, maana kwamba ana haki ya kula, kuliwa, kutafuna na katafunwa. Sasa wewe kinachokufanya uone nongwa mimi nikimtongoza mdogo wako ni nini? Unataka kumfahamia?
Wewe una miaka mingapi?
Miaka yangu inakuhusu nini, mlalamikaji?
Wewe una miaka mingapi?
Unaniuliza maswali au unanijibu?
Kabwiga. Nakoelekea naanza kuletea masiara mahakama.
Nisikilize kwa makini. Nimekuuliza swali la msingi. Kwa nini unaona wivu nikimtongoza mdogo wako?
Tuna tamaduni zetu, mila ambazo tumetoka nyumbani kwetu, kila kitu kina utaratibu wake.
Oh, wow, yes. Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali lingine kwa mlalamikaji.
Kuna shahidi yote amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Okay.
Shahidi panda kizimbani.